Kusema hivi, sisi kama Wakristo tuache ujinga. Hiyo ndo title yangu, kwamba sisi kama Wakristo tuache ujinga. Ndio, narudia tena, leo nimekuja kuwaambia Wakristo wenzangu, we as Christians let us not be fool anymore. Tuache ujinga, tuache ujinga. Sisi kama Wakristo tuache ujinga. Ndio namaanisha nini? Biblia inasema, enyi wapumbavu, acheni ujinga mkaishi. Ukweli ni kwamba sisi ni wateule. Kristo ametuteua tukiwa hapa duniani. Sisi ni wateule, tupo duniani, tunaishi hapa duniani, tunafanya maisha yetu hapa duniani kwa sasa, lakini tuna tumaini la maisha yajayo, tunatumaini na kesho, tunatumaini ambalo watu wengi hawana, au kama wanalo basi wanalo kwa mtazamo mwingine. Moja ya tumaini ambayo tuko nalo sisi as Christian ni kwamba tunatumaini baada ya kufa tutafufuka, tutaishi maisha ya umilele ambayo yana amani katika paradiso. Sio mada yangu ya leo. Hoja yangu ni kwamba tuache upumbavu, kwa maana ya kwamba tuache ujinga wa kurelax hapa duniani na kuishi kama wajinga wajinga, na wakati wenzetu wenye dunia yao wanaiishi dunia kisawasawa. Kama mtakuwa makini kama mimi nilivyojaribu kutaka kuwa makini, mtakumbuka kuna sehemu Yesu aliwaambia ndugu zetu, wale mitume waliotutangulia, kaka zetu wakina Petro, wakina Yohana, wakina Mata, amina, wakina Petro, wakina Yohana, wakina Mathayo, wakina yule mwanafunzi alipenda sana Yesu, wakina Filipo, wakina Tomaso, aliwaambia kwamba